Kishki, bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الأكرم الذي خلق الإنسان وكرم وعلمه من البيان ما لم يعلم، فسبحان الذي la يحصى امتنانه باللسان ولا بالقلم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي أعطي جوامع الكلم ومكارم الحكم وكرائم الشيم. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, kuitengeza njia, natarajia mwenye kuja kupita imtoshe hiyo njia. Hakuna kitu kizuri kama kupenda. Ukipenda utafurahi sababu moyo wako umependa. Lakini hakuna kitu kizuri zaidi kama kupendwa. Katika maisha hutosikia mtu amekunwa sumu au amejiua kwa sababu amependwa. Lakini aweza mtu akajiua au akajitupa briji kwa sababu amependa asipopendwa. Yule Maisun Al-Kalbi alikuwa ni mwanamke mmoja mzuri sana, akimpenda kijana wa ammi yake. Muawiya akampenda huyu mtoto wa kike, akamtwaa akaenda naye nyumbani. Lakini kwa kuwa huyu binti alikuwa ashapenda kwengine, hakuiona furaha katika nyumba ya Muawiya pamoja na starehe za dunia zilizokuweko pale ndani. Akazungumza mengi. Muawiya asema yote aliyoyazungumza, moja tu linifanya nimpe talaka. Akasema, wa kharqun min bani ammi nahifun ahabbu ilayya min iljin anif, kijana wa ammi yangu alikonda yule nampenda hata kuliko huyu pundamilia alionona. Muawiya asema kwa kuitwa hivi nikamuata huyu binti, kwa sababu alikuwa Muawiya ampenda asipopendwa. Ayadha alqalbu la tahzan fa inna alhubba infection, moyo usihuzunike, mapenzi maradhi ndugu zangu. Fala tandam alayhi faqad akhtata selection, usijute ni mahali kwamba umpenda mahali usipopendwa. Falan tujdi aqaqir, zile dawa ulazo hazitoleta manufaa. Walan tushfiaka injection, wala hata sindano pia ukidungwa hazitokunufaisha. Asema fa ba'dhu nnasi in hajaru fala huznun wala tension, wa ba'dhu nnasi in hajaru yadhallu wa yabqa connection. Kuna watu wakikuondokea kwenye maisha, zile kawabis, ndoto zitakuwa za kufuatafuata. Sara taifu man ahwa faarraqani walhubbu. Lakini ndugu zangu, kwenye kupenda kuna siri. Tukipenda sisi mahali hatutaki ushirikiano. Ukipenda unayempenda hutaki upate wengine waje washirikiane na wewe kwenye kumpenda umpendaye, bali kadri wanavyomtukia umpendaye kwako wewe ni starehe. Lakini ukimpata mtu apendwa na wengi, huwa pia lile penzi halina raha. Saatruku hubbakum min ghairi ba'dhin wa dhaka likathrati shurakai fihi, asema ntaliata lile penzi bila ya kubakisha hata kipande, kwa sababu kuna wengi ndani waliopenda. Silitaki penzi la ushirikiano. Sema mara nyingine, watajtanibu lusudu wuruda mai idha kana alkilabu walaghna fihi, hata wale simba pia hawayataki maji ambayo kwamba yantezewa na mbwa. Basi ndugu zangu, mapenzi yetu hayatupenda nayo huwa hayataki ushirikiano, ila penzi la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lazima tushirikiane kwenye kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam, na atakayejitokeza kumtukia Mtume atakuwa ni adui wa kila mwenye kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu tukimpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama tumependa mahali tupendwapo sisi. Pige mfano miwili na nitarajie njia hiyo imetoka. Ziangalie hadithi za laula kwa kiasi zitakavyokuwa zile hadithi, mbali na amri na uzuri na maamrisho yaliyopo ndani, utakuta ndani kuna mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa umma wake. Mtume hutamani kuamrisha jambo, lakini kwa lile sikitiko lake kwa umma wake na mapenzi yake kwao, lile jambo huliata. Laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli au maa kulli wudhuin, lau nisingeliona uzito basi ningeliwaamrisha wapiga mswaki kila wanapotawadha, lakini kwa kuwa ni uzito kwao sikuwaekea hili kwamba ni amri. Na zisome zote zitakazokuja baada ya hini, kila hadithi ambayo kwamba ni ya laula utaikuta ndani ina mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake. Mwangalie Mtume zile pepesi zake za mwisho za maisha yake, kisha uwaangalie mitume wengine na wanaopendana wengine na wazazi wengine. Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati ndiyo roho yake yatolewa, atoa vile vitunu vya kuonesha namna anavyousikia ule uchungu wa kung'olewa roho. Na Aisha asema Mtume amekufa, nimemweka kati ya mapaja. Kile kitunu alichokuwa akikitoa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa utungu namna anavyousikia, hakuna alichokikumbuka wakati ule ila kumuomba Mola subhanahu wa ta'ala, Allahumma hawwin ala ummati sakarati almaut, ewe Mola warahisishie uwawepesishie ummati wangu kilevi cha kifo. Ni mtumi gani wakati yuwafa aliwakumbuka ummati wake na uchungu wa kifo aliokuwa yuupokea? Ni mpenzi gani alokuwa yuwafa akamkumbuka mpenzi wake wakati wa mauti yake? Bali ni mzazi gani wakati yuwafa amewakumbuka mpaka wanawe labda na anaowasimamia katika kilevi cha kifo, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Namna alivyousikia ule uchungu au kumbuka ummati wake kwamba utapitia uchungu namna hini, ya Rabbi wapesishie na uwarahisishie kilevi cha kifo ummati wangu. Ndugu zangu, tupendaneni, lakini jaribu katika maisha upende pale unapopendwa. Wama hurrun yuqimu bidari hunin walau kana maqarra alwalidaini, mtu hawezi akaishi sehemu yenye unyonge na udhalilifu hata kama nyumba ya wazazi. Sammu lkhiyati maa alahbabi midanu, ukaishi katika rumu moja ambayo kwamba haina stima, haina floor, haina maji, lakini umewekwa na wanaokupenda, utaonekana kwamba waishi Nyali. Khudhrul jinani maa al-a'dai niranu, upelekwe Nyali kule ukaishi, ama Kizingo ama Karen Nairobi, lakini ukusanyiwe nari jahannam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Musi, nitarajie ndia hata kama iko jongo jongo inyoshe upite ndugu yangu.
Sallu ala nabi.
Stop.